Lakini hii leo wako Kandutura mjini Rumuruti katika kaunti ya Laikipia. Na sasa nafahamishwa kwamba hali imekuwa shwari. Paul Mwaniki yuko vizuri kabisa kuungana nasi tena ili atueleze wanajeshi hawa wanasema nini kuhusu mpango huu wa matibabu ya bure katika kijiji cha Kandutura. Naam, Paul.
Naam, asante sana. Tunarudi pia tunaweza kuongea na mwanajeshi kutoka Batuk. Labda tukaribia, tuambie jina lako na utuambie labda ni matibabu gani ambayo mmekuwa mkitoa na mmekusanya wananchi wanakuja, mnawapokea kwa njia gani? Tuanze kwa jina lako. Angalia pale.
Mimi naitwa Christine Mumbua Duffy from the British Army. Nini nyingine nilikuwa nataka?
Tueleze matibabu mmekuwa namna gani?
So matibabu tumekuwa tunapeana hapa, kuko na wa kina mama ambao wanahitaji matunzi ya ya family planning. Watoto wengi sana wanataka chanjo na wengine wanataka screening na wengine ni zile magonjwa ya long term. Nimesahau hiyo inaitwaje kwa Kiswahili. Na ile shughuli ingine mimi nimekuwa nikishughulikiana nayo ni kwenda kwa shule, sana sana primary school. Tulikuwa tumeleta vitabu, zilikuwa donations za watoto wa UK. Tumezipeleka hizo kwa shule na vitabu na kalamu na pencils, na pia kufanya elimu kwa wasichana. Wanajua mambo ya wakifikia age ya damu ya mwezi. Tumewapatia sanitary pads ambazo zimekuwa donated na marafiki zetu kutoka UK, na pia tukawapatia education ndo wakianza kuwa wasichana wakubwa wanaelewa muhimu wa kujitunza. Tumezungumza mambo ya teenage pregnancy kwa sababu wengi wako primary school, na tumeambiwa na walimu kuwa wengi wanaacha shule kwa sababu ya kupata mimba. Na kama mimi Mkenya nikiona wasichana nakumbuka mimi nikiwa msichana mdogo nikiwa shule huku, zile shida nilikuwa nazo, na nikiwaona vile nilikuwa nikiwa hiyo rika yao, nataka ni wa empower wakuwe wanaweza kujisimamia wenyewe, wanaweza kujitegemea. Kila mtoto msichana asome, aende university, apate kazi, ndo aweze kufika pale nimefika.
Na labda ushirikiano wenu na Kenya Defence Forces imekuwaje kuona kwamba nyinyi ni wanajeshi wa Uingereza na pia mnashirikiana na wanajeshi wa Kenya kuona kwamba mnafiki vitongoji zile ambazo labda hakuna mahospitali?
Sasa sisi wakati tunakuja huku lazima tuwe tunashikiliana na jeshi ya Kenya kwa sababu tuna ile inaitwa interoperability, ndo madaktari wetu wa jeshi ya UK ya British Army wajuane na majeshi wa KDF, kwa sababu practices zinakuwa tofauti, na tukianza kufanya hiyo interoperability huku ni kumaanisha kama tunaenda operation tunakutana huko, wanajuana, wanaelewana vile wanatibu wagonjwa. Na pia kulingana na, kwa sababu tumekuwa yote inakuwa led na county, kufanya kazi na madaktari na manurses wa county, hiyo pia inasaidia kuwa au wanatusaidia sisi sana sana wale ambao hawajawahi kufanya kazi hapa Kenya kuelewa zile mahitaji ya Kenya, na sana sana ile wamefurahia ni kuona culture ya huku kwetu, na pia wameweza kusomesha wale wenzetu wa huku Kenya. Asante sana.
Asante sana. Tukimalizia dakika kwa sekunde 30 tu, tuongee na afisa ambaye anasimamiza Beyond Zero katika kaunti ya Laikipia. Labda tuelezee kwa haraka sekunde 30 ni yapi ambayo magonjwa ni gani ambayo mnazungumzia ama mnaangalia katika wananchi hapa? Tuanze na jina lako.
Naitwa Beatrice Maina na coordinate outreaches Laikipia County. Leo tuko Kandutura na magonjwa ambayo tumeweza kuona kwa siku 6 ambazo tumekuwa nje tukifanya hii kampeni ya kutibu watu ni diabetes, kisukari, ugonjwa wa damu, nutritional issues, that is malnutrition, na sana sana wagonjwa wanapata kupata magonjwa ya kifua. Tumeweza kuwatibu, tumeweza kuwarefer wenye wako na malnutrition, tunawatuma kwa hospitali zetu ambako wanafuatiliwa na kupata Matibabu ya